Gen Man.
Let's go.
Do it for the many.
Wiki hii siku ya Alhamis, msanii R. Kelly mwenye umri wa miaka 55 kwa sasa akiwa bado anatumikia miaka 30 jela, lakini kesi yake imeanza kusomwa rasmi, kesi mbili ambazo zinamwandama juu ya unyanyasaji wa kingono na pia kuwaingilia kimwili watoto wadogo ilisomwa siku ya jana kwenye mahakama ya huko Chicago. And kitu kikubwa ambacho kimeweza kuchukua nafasi ni aliyekuwa mtoto ambaye alikuwa akimlea, ni kumfadhili upande wa kifedha, kutoa ushahidi wote ya kuwa alikuwa akiingiliwa kimwili kipindi ambacho alikuwa na umri wa miaka 14 mpaka pale ambapo alifikisha miaka 18, na kuweka wazi kuwa msanii huyo alimwingilia kimwili zaidi ya mara 100 kipindi ambacho alikutana naye. Mdada huyo ambaye amefahamika kwa jina la Jane, ambaye kwa sasa ana umri wa miaka 37, anasema kwamba kipindi ambacho alikuwa na miaka 14, R. Kelly alikuwa na umri takriban wa miaka 30, na pia kukiri kuwa video ambayo ipo kama sehemu ya ushahidi kwenye mahakama huko Chicago kwenye kesi ambayo inamwandama kwa sasa R. Kelly, ni yeye ambaye alihusika yani kuonekana kwenye video hiyo, na ni video ambayo msanii R. Kelly alikuwa akimrekodi kipindi ambacho alikuwa anajamiana, na kuweka wazi ya kuwa alikuwa akinyanyaswa pakubwa sana kingono na msanii R. Kelly, kwani alikuwa akimforce kumwingilia kimwili, yani kwa kujamiana naye kwa njia ya mdomo. Na sio hivyo tu, kuna kipindi alikuwa akimwagia mkojo, yani kipindi ambacho anamrekodi kwa video akawa pia anamkojolea. Jane kwenye video ambayo anaitolea ufafanuzi amesema kuwa R. Kelly alikuwa anampatia fedha na kumwambia kwamba act kama kahaba, na matukio yote hayo alikuwa anamrekodi ni kipindi ambacho the way ambavyo mdada huyo alikuwa akipokea pesa, na ukumbuke alikuwa ni mtoto mwenye umri wa miaka 14 tu na hakuwa na jinsi. Lakini upande wa mahakama walipomhoji ni kwa nini katika kipindi chote hakuzungumza, yani kwa takriban miongo miwili, akasema kwamba ni kweli ilikuwa ni ngumu sana kwa yeye kuweza kuelezea ukweli wote juu ya kile ambacho alifanyiwa kwa muda mrefu sana kwa zaidi ya miaka 4 na kuingiliwa kimwili kwa zaidi ya mara 100 na msanii huyo kutokana kwamba alikuwa akiogopa. Na sio hivyo tu, kesi ambayo iliwahi kumkabili R. Kelly mwaka 2008 kuhusishwa kumwingilia mtoto mdogo kimwili ambaye ndiye alikuwa huyu Jane, kwa siku ya jana aliweka wazi kwamba R. Kelly kupitia timu yake kuna fedha ambazo walitoa kama hongo kwa familia ya mtoto huyo, na ye mwenyewe kuidanganya mahakama kwamba kwenye video ambayo ilionyeshwa mahakamani hakuwa yeye, na pia ilikuwa ni ngumu sana kumtambua kutokana kwamba tayari ni mtu mzima, so ni ngumu kufanya comparison upande wa sura kipindi ambacho alikuwa na umri wa miaka 14 na ilivyokuwa kwa mwaka 2008. Pia ameweka wazi kuwa ilikuwa ni ngumu sana kwa yeye kuweza kumshtaki msanii R. Kelly kutokana na videos ambazo alikuwa akimrekodi, alikuwa akimpatia pesa, na hivyo alikuwa anahofia kwamba huenda R. Kelly angesema kwamba alikuwa ni kahaba, so ndio maana hata kwenye videos alivyokuwa anaonekana alikuwa anampatia pesa, so ni kitu ambacho kilikuwa kikimuogofya sana. Kesi hii itaendelea kusoma wiki ijayo, na pia videos ambazo zinamuonesha R. Kelly akiwa anajamiana na watoto wadogo zitaonyeshwa mahakamani kwa watu husika, ni wale jurors, na pia mashahidi wengine wawili ambao waliwahi kunyanyaswa na msanii huyo akiwa na umri mdogo sana wataendelea kutoa ushahidi. Hii hapa ni SNS Mini Man.